Lini Mungu akatoshea ndani ya chupa? Tangu lini Mungu akajishusha akajifanya yeye ni maji ndani ya chupa? Tangu lini?
And I'm talking to no one but you, Mark Onyango. I don't have a gift of judging anyone. But you praying for storm to hit Ezekiel, that was wrong. That is wrong.
Mbona injili yake haienendi sawasawa na Biblia?
And please take this message to God, because you are a prophet. You know how to get him.
Watazamaji wangu, jinsi ambavyo mnaelewa watazamaji wangu, jinsi ambavyo mnaelewa watazamaji wangu ni kwamba Pastor Samo amekuwa pia akiibuka huku akiendelea kumshtumu huyu Prophet Onyango kwa sababu ya kuendelea kumshambulia Ezekiel Odero. Sasa baada ya Pastor Samo kuweza kuendelea kumshtumu kabisa, sasa Prophet Onyango ameenda kuwasha moto yote. Amewasha moto sasa kwa kila prophet hapa nchini Kenya. So jinsi ambavyo tunaongea watazamaji wangu, hii sasa ni war. I don't know watu wataelekea wapi. Sijui watu wataelekea wapi. Watu wataacha kuomba Mungu ama vipi? Manake kama wale viongozi ambao tunawaamini sasa, kama wale wachunga kondoo, sisi kama kondoo tutaelekea wapi? Tutajichunga wenyewe kispiritual ama vipi? Manake mambo yameweza kuharibika kabisa watazamaji wangu. Jinsi ambavyo unatazama watazamaji wangu, sasa ni vita ya maprophets, ni vita ya watumishi wa Mungu sasa imeweza kuzuka. Unaona watu wangu, sijui tunaelekea wapi. Manake ukiangalia hii video yangu, hii video ni mrefu zaidi watazamaji wangu. Ukiangalia basi huyu Prophet Onyango ameweza kuongea sasa kila kitu, huku akisema kwamba mambo ambayo Ezekiel Odero, mambo ambayo Prophet Ng'ang'a, mambo ambayo Peter Manyuru, mambo ambayo Prophet Samo wanahubiria watu, wanauzia watu. Anasema ya kwamba ile huduma ambayo hawa watumishi wa Mungu wote ambao nimekutajia, huduma ambayo wanaendelea kupeana watu ni huduma ambayo wanalipisha watu pesa. Wanasema hao watu wanatumia mafuta, hao watu wanatumia maji, vitambaa, makalamu. Wanauzia watu wakisema ya kwamba ni anointing. Unaona watazamaji wangu? Na anauliza ya kwamba kwani Mungu ameshaiuzia nani neno la Mungu? Ama Mungu ameshaiuzia nani uponyaji? Mimi siko against, mimi si support mtu yeyote watazamaji wangu, mimi ni mchanganuzi tafadhali. Last time nilikuja hapa nikawaambia kwamba I was the one who used to accuse this men of God. Unaona? Lakini nikawaambia kwamba munisamee. Unaona watazamaji wangu, kuna video yangu pale nilisema kwamba munisamee, manake pia nilikuwa naendelea kushambulia Peter Manyuru kwamba zile powers ambazo anazitumia zilikuwa zinatoka Nigeria. Lakini sasa watazamaji wangu, nilikuja nikaomba msamaha nikasema mnisamee, na pia kama mnisamee watazamaji wangu, najua hata Mungu amenisamee. Kwa hivyo watazamaji wangu, kabla niendelee, nataka kukaribisha ndani ya hii show uweze kuangalia clash between Samo na Prophet Onyango wakiwa na Ezekiel Odero. Unaona watu wangu? Kwa hivyo nasema karibu tena zaidi tuweze kuambatana kabisa. Hii ni channel ya Raipenda Evans Online TV, na ukifanyiwa uchanganuzi na Raipenda Evans kama majina yangu kabisa watazamaji wangu. Kwa hivyo ningependa kutambua uwepo ya watu ambao wamekuwa wakiniambia wanatazama wakiwa maeneo tofauti tofauti. Nasema wote karibuni kabisa ili tuweze kuendelea kabisa watazamaji wangu. Kwa hivyo mambo yanaharibika kabisa baada ya Samo kuweza kushambulia huyu Prophet Onyango. Na unajua Samo aliweza kutuma administrators wake akawatuma mpaka pale Eldoret, mahali ambapo Prophet Onyango anahudumia ama anahudumia watu, mahali ambapo kanisa lake lipo. Unaona, na aliweza kumkosa. Na ndio unaona Prophet Onyango anajibu ya kwamba yeye alikuwa amefichwa na Mungu.
Manake anasema kwamba Prophet Samo alikuwa anajaribu kumtumia, alikuwa anajaribu kuja kuharibu madhabahu, ama alikuwa anataka kuingia na madhabahu ambayo atakuja kuamsha wale waumini ambao wako pale kwenye kanisa lake, na ndio maana yeye aliweza kujificha. Unaona? Na ndo akaambia kwamba yeye ndo waumini wake wakaweza kujibu administrator ya Samo kwamba Pastor Onyango yuko kwenye mountains, ameenda kufunga huku akiendelea kuomba. Unaona watazamaji wangu? Kwa hivyo I don't know, kwa mtazamo wako wewe unatuambia nini watu wangu? Unatuambia nini kuhusu mambo ambayo yameweza kuzuka hapa nchini Kenya? Sababu sasa tunaenda tukisonga mahali ambapo tunaenda kuona ya kwamba hatuna haja ya kutegemea hawa prophets. Hakuna haja ya kuendelea kutegemea hawa pastors. Kila mtu atajihudumia ama vipi? Manake tunawaamini wao. Lakini sasa ugomvi ambayo imeanza kutokea pale ndani ni ugomvi mkali zaidi. Na sijawahi sikia watazamaji wangu pastors ama prophets wakiendelea kugombana jinsi ambavyo mambo yanaendelea kufanyika hapa nchini Kenya. So hii ni kicheko tu. Itakuwa kicheko kwa ma countries zingine, watakuwa wanacheka hii nchi ya Kenya. Na hii yote imetokana nini? Hii uongozi ambayo inaendelea kufanyika hapa nchini Kenya ni uongozi mbaya ama vipi? Manake kama wachungaji pia wameanza kuoneana wivu, so unafikiria hii Kenya inaelekea wapi? Itaelekea wapi? I don't know kama kuna mtu alikuja akaleta madhabahu mabaya hapa nchini Kenya ama vipi? Manake watu wengi wanaendelea kulaumu Benny Hinn kwa kuweza kuingia hapa nchini Kenya. Na baada tu ya Benny Hinn kuweza kuingia hapa nchini Kenya, mambo ndio yanaendelea kufanyika sasa. Wale watu ambao tunawaamini kama prophets wa kutuelekeza ndio hao sasa wameingia, wanaendelea kugombana.
Na kama utanikasirikia, kasirika, lakini enda utubu. Wacha kufuata manabii wa vitambaa, wacha kuwafuata manabii wa chumvi, wacha kuwafuata manabii wa viberiti na mishumaa. Wacha kuwafuateni manabii ambao wageni mnatozwa kumuona. Mmetambulishwa kwa miungu wa vitambaa, na upumbavu wenyu ni kwamba bado munakaa, munashangilia na munacheka, ila hali mbinguni hamuingii.
Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo mambo yaendelea kufanyika. Endelea kubonyeza alama ya subscription pale YouTube, TikTok endelea kunifollow, Facebook endelea kunifollow Raipenda Evans Online TV, pia Instagram na Twitter. Kwa hivyo watazamaji wangu, ni Raipenda Evans from Raipenda Evans Online TV. Kuwa na siku njema hadi wakati mwingine. Bye bye.